Hatuna haja ya kusema kwamba tukaushe kimya bila kukugea heshima yoyote. Heshima kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia sisi kwenye chaneli yetu pendwa ya Turuki Media, kwa sababu sisi ni furaha ya jamii na haki yetu ni kukuletea kile tu ambacho tunaona unastahili kukipaswa kukipata kwa wakati huu wa mwafaka. Mimi naitwa Jalema TZ na leo nataka nikupe stori moja ambayo unaweza ukaamini ama unaweza usiamini hivi. Sisi tumeshazoea kwamba kujua kwamba wenye roho mbaya na wenye roho ngumu ni wanaume tu, lakini sio hivyo bwana. Hata wanawake vile vile kuna walokuwa walijaliwa kuwa na roho mbaya na wamejaliwa, wapo walokuwa wamejaliwa vile vile kuwa na roho ngumu na wanaweza kufanya kitu chochote kibaya ambacho wewe mwenyewe huwezi kuamini. Sasa miaka fulani iliyopita huko kwa wenzetu ugaibuni, kuna muuaji sugu aliyeua watu 12, waume zake wanne na mama mkwe. Hapa nikimzungumzia bimdashi mmoja ambaye alikwenda kwa jina la Nancy. Umeona bwana. Sasa sikiliza story. Nancy ambaye alionekana kuwa mnene, alikuwa mcheshi na mwenye furaha kila wakati, lakini nyuma tabasamu hilo kulikuwa na msururu wa vifo vilivyotokea kwa kipindi cha miongo miwili na nusu. Hii ni simulizi ya muuaji sugu wa kike wa Marekani ambaye aliua karibu watu 12 kati ya 1920 na 1954. Wazazi wake walimpa jina la Nancy Hazle na alizaliwa mwaka 1995 katika familia ya wakulima katika jimbo la Alabama la Marekani. Lakini kulingana na wasifu wa maktaba ya uhalifu, aliitwa Nani kutoka akiwa na umri wa miaka 5 tu. Watoto watano wa James na Louise Hazle, akiwemo yeye, mara nyingi walifanya kazi nyumbani ya kulima. Hivyo yeye na wadogo zake walisoma kidogo tu, kwani James mara nyingi aliwatuma kufanya kazi mashambani. Mtaalamu wa masuala ya uhalifu wa Alabama Pam Jones katika utafiti wake alibaini kwamba James Hazle alikuwa mkatili, kutusu watu na pengine hakuwa baba mzazi wa Nancy. Jones anaandika kwamba alipokuwa kijana, James alikuwa kinyume na mawasiliano ya Nani na vijana wengine. Haruhusiwi kujipodoa, kuvaa nguo nzuri au kwenda kwenye hafla yoyote ya kijamii. Pia alikaziwa kushiriki katika shughuli za kanisani. Lakini kulingana na simulizi za familia ya msichana huyo, alikuwa akitoroka usiku ili kukutana na vijana. Kulingana na mwandishi wa habari William Day Wrong, akiwa kijana, Nancy alikuwa na ndoto ya kuwa na maisha mazuri na mume wake wa baadaye. Wakati wake wa mapumziko aliutumia kusoma majarida ya mapenzi. Labda angetafuta cha kumtuliza kwenye magazeti ya mapenzi baada ya kunyanyaswa kimwili na baba yake. Jones aliandika kwamba wakati akifanya kazi katika kampuni ya nguo, Nancy mwenye umri wa miaka 16 na mfanyakazi mwenza Charles Briggs walipendana. Miezi michache baadaye ya kukutana walioana na kufikia 1927 walikuwa na mabinti wanne. Charles aliwahi kusema kwamba Nancy alikuwa mrembo na ilikuwa ni wakati mzuri naye. Ndoa yetu ilianza vizuri sana, lakini baada ya miaka michache Nancy alianza kuwa mbali nami. Dayrong anasema wenzi hao wenye furaha waliishi na mama yake Charles ambaye alikuwa akimtusi Nancy kama baba yake. Labda hii ilisababisha uchungu katika uhusiano wao na mauaji ya kwanza. Katika kitabu chake kuhusu mauaji wa kike Deadlier Than Man, Tell Manners anaandika kwamba wakati fulani katika miaka mapema ya ndoa, pande zote mbili zilianza kutafuta kimbilio katika pombe na mahusiano ya nje ya ndoa. Mwaka ambao binti yao mdogo Florence au Florine alizaliwa, binti zao wawili walifariki bila kutarajiwa kutokana na kilichoshukiwa kuwa sumu ya chakula. Wakati huo vifo vyote viwili vilichukuliwa kuwa ajali, lakini wanafamilia na polisi wanaamini kuwa mauaji hayo yalikuwa mwanzo wa mfululizo wa mauaji yaliyodumu miongo kadhaa. Udongo wa makaburi ya binti hawa haukuwa hata umekauka wakati Charles alipomchukua binti yake mkubwa Melvina na kwenda mahali fulani. Florine alibaki na mama yake na hivyo ndio Ndoa ya kwanza ya Nancy ilivyomalizika kwa talaka mnamo mwaka 1928. Charles alirudi mwishoni mwa 1928 akiwa na Melvina na mke mpya. Nancy akachukua binti zake na kuhamia kwa wazazi wake na kuanza kufanya kazi katika kiwanda cha pamba ili kujikimu yeye mwenyewe na watoto wake. Kwa hivyo Charles alikuwa na bahati kwamba maisha yake yalinusulika. Jones anaandika kuwa katika kutafuta mume wa pili, Nancy alijaribu mbinu mpya ambayo pia ingetumika katika kutafuta washirika wa siku za usoni: kuweka matangazo katika klabu ya pweke. Frank Harrison anajibu tangazo la Nancy kwa shairi na picha. Walifunga ndoa mnamo 1929 na ilithibitika kuwa shida nyingine. Frank alikuwa mlevi kupindukia ambaye alitumia muda mwingi wa maisha yake ya ndoa akitumia dawa za kulevya katika jela ya eneo. Nancy alivumilia miaka 16 kuteswa kimwili na kihisia kabla ya kuamua kwamba mume wake wa pili alikuwa mzigo kwake. Hata hivyo, kabla ya kushughulika Frank, Nancy alikuwa ameua takriban wanafamilia wengine wawili, mpwa wake wa kike na wa kiume. Binti mkubwa wa Nancy, Melvina, aliolewa mapema miaka 1940 na akajifungua mtoto wa kiume wa kwanza, na miaka miwili baadaye alijifungua mtoto wa kike. Kulingana na Jones, wakati Melvina na mumewe wakilala katika chumba cha hospitali, Nancy alianza kumtingisha mjukuu wake. Ndani ya saa moja mtoto mchanga alifariki. Chini ya ushawishi wa dawa za uzazi, Melvina alifikiri alimuona mama yake akimchoma mtoto kwa kalamu ya fimbo. Aliliambia familia, lakini hakuna mtu mwingine aliyeshuku nani. Miezi 6 hivi baadaye, Melvina akamwacha mtoto wake mchanga Robert pamoja na mama yake, lakini pia akafariki kwa njia ya ajabu kwa kukosa hewa. Jones anaandika kwamba bibi ya mtoto huyo alikuwa amemwekea bima ya $500 baada ya kifo, lakini hii haikuwa mara ya mwisho kwake. Lakini hii haikuwa mara ya mwisho kwa mauaji ya msaidizi huyo wa nyumbani kunufaika kifedha. Sasa ikawa zamu ya mume Frank. Kulingana na mtafiti Gordon Harvey, alirudi nyumbani usiku mmoja kutoka kusherehekea pamoja na marafiki zake waliorudi kutoka vita vya pili vya dunia. Kwa mujibu wa maelezo wa mahakama, Frank alimlazimisha kufanya ngono na siku iliyofuata alichanganya sumu ya panya kwenye divai ya mumewe. Alifariki ndani ya wiki moja mnamo Septemba 15, 1945. Daylang anaandika kwamba watu walidhani alifariki kwa sumu ya chakula. Wakati huo huo, Yaya alinufaika upande wa bima kwa kifo cha Frank kwa kununua kipande cha ardhi na nyumba. Kisha Nancy alionekana huko North Carolina ambapo alitokea kumpenda mtu mwingine, Arley Lanning. Akamwoa Nancy mwenye umri wa makamo baada ya kuchumbiana kwa siku mbili tu. Johnson anaandika kwamba alipokuwa akiishi North Carolina, Nani aliishi maisha ya kawaida kama mwanamke aliyeolewa mwenye heshima na akawa mshiriki wa karibu wa kanisa la Methodist la eneo. Pia alipata huruma ya majirani kwa sababu kila mtu alijua kwamba mumewe alikuwa akienda kutafuta makahaba mjini. Kwa hiyo mapema alipofariki baada ya kutapika kwa siku nyingi, kizunguzungu na dalili nyinginezo, kila mtu aliona kifo chake kilikuwa cha kawaida badala ya kumshuku mjane wake aliyekuwa akihuzunika. Ingawa Nancy hata aliwaambia marafiki na majirani kwamba hali ya mumewe ilizidi kuwa mbaya baada ya kupata kifungua kinywa na kumpa kahawa. Madaktari pia walihusisha kifo chake na ugonjwa wa moyo na pombe. Harvey anaandika kwamba pia kulikuwa na homa ya mafua iliyosambaa katika eneo hilo wakati huo. Kwa hivyo hakuna uchunguzi wa maiti uliofanywa, kwani kifo hicho hakikuzingatiwa au kushukiwa kwa mauaji. Wakati Nani alipojua kwamba marehemu mumewe alikuwa amemkabidhi dada yake nyumba yake, alifungasha televisheni yake na kuondoka mjini. Ndani ya saa chache nyumba ilikuwa majivu kwa mkasa wa moto.
Nan alienda kuishi na mama yake Haley katika mji wa karibu. Wiki chache baadaye, cheki ya bima ya moto iliwasilishwa ambayo ilikuwa kwa jina la Haley na ilitakiwa iwe ya dada yake kwa mujibu wa wosia. Lakini mama wa Haley alifariki ghafla kabla ya dada huyo kupokea hundi hiyo. Nancy alichukua hundi hiyo, akabeba televisheni yake tena na kuondoka mjini. Alihamia Alabama kumtunza dada yake Dewey ambaye pia alikufa ghafla na cha kushangaza muda mfupi tu baadaye. Kulingana na Jones, licha ya majaribio matatu ya ndoa ambayo hayakufaulu, Nancy labda bado alikuwa na upendo moyoni mwake. Mapema miaka ya 1950, Nancy alilipa ada ya dola 15 ili kujiunga na klabu ya Diamond Cycle. Alikutana na mume wake wa nne Richard Malton kupitia huduma hiyo hiyo ya barua. Muuzaji huyu aliyestaafu kutoka Kansas alikuwa tofauti kabisa na waume watatu wa awali wa Nancy. Alikuwa mchangamfu na alimtendea mke wake vizuri. Lakini Dylan ameandika kwamba Richard Malton alitumia siku nyingi akiwa na wanawake wengine wakati wa ndoa yake na Nancy. Kulingana na Jones, ndani ya miezi miwili ya harusi, Nan alikuwa akimtafuta mume wake wa pili kwenye matangazo ya gazeti. Tatizo lilikuwa kwamba baada ya kifo cha mumewe, mama wa Nancy alihama kutoka Alabama kwenda kwa wanandoa hao wa hivi karibuni. Ndani ya siku chache baada ya kuwasili, Leo Hazel alianza kuugua matumbo vibaya na akafariki dunia. Dylan anaandika kwamba mara tu mambo ya mama huyo alipokwisha, Nancy alielekeza angalizo lake kamili kwa mume wake aliyedanganya katika ndoa. Jones anasema Richard alifariki kutokana na kunywa kahawa yenye sumu. Harvey anaandika kwamba kulikuwa na chupa nzima ya kahawa yenye sumu ambayo Richard alikunywa. Hiyo iliacha nafasi kwa mrithi wake Samuel Doss wa Oklahoma. When the nun was suspected of killing her husband. Doss alikuwa mwanamume mzungumzaji mwafidhina ambaye hakupenda kupoteza muda na pesa. Kulingana na Dylan, Samuel hakuwa mlevi wala mnyanyasaji. Alifanya kosa la kumwambia mke wake kwamba angeweza tu kusoma magazeti au kutazama vipindi vya televisheni ambavyo vilikuwa na uelewaji fulani na vilikuwa kwa madhumuni ya elimu. Jones anaandika kwamba kwa sababu ya vikwazo hivi, Nancy alimwacha mumewe na kuhamia Alabama. Samuel alimsihi mkewe mwenye hasira arudi nyumbani, hata alimfanya Nancy kuwa mshirika katika akaunti yake ya benki na kuchukua bima zake mbili za maisha kwa ajili ya mke wake. Siku moja Nancy alimpa keki iliyotengenezwa nyumbani ili ale. Ndani ya masaa 24 alipata maumivu ya tumbo na hisia kuwaka moto ndani yake. Alilazwa hospitalini kwa wiki kadhaa kisha akapona na kurudi nyumbani. Ili kusherehekea ujio wao, Nancy aliwaandalia chakula maalum kabla ya kumpa kahawa yenye sumu kuleta hamu ya chakula. Kulingana na Dylan, kahawa hii yenye sumu ilikuwa kinywaji chake cha mwisho. Hapo ndipo Nancy alipokosea. Daktari aliyemtibu mume wake wa tano na wa mwisho alishuku kuwa kulikuwa na matatizo, lakini hakuwa na uthibitisho. Kwa hiyo daktari alimshawishi Nancy, ambaye angepokea pesa mbili za bima ya maisha baada ya kifo cha mume wake, amwache mumewe afanyiwe uchunguzi. Daktari alipata kiasi kikubwa cha dutu za sumu katika mwili wa Samuel Doss na kutoa taarifa kwa polisi. Nancy alikamatwa mwaka 1954. Wachunguzi walikuwa na shida kupata shahidi kutoka kwa Nancy. Alikuwa amepotea katika jarida liitwalo Romantic Hearts, Jones anasema. Hatimaye polisi waliposikiliza upande wa Nancy kupitia gazeti hilo, walicheka na kutaniana naye kama msichana kijana. Hatimaye baada ya saa kadhaa katika chumba cha mahojiano, Nancy alikiri kumuua mumewe wa mwisho kwa sumu. Polisi walimuuliza kwa nini alifanya hivyo. Nancy alijibu kwa urahisi kabisa, angeniruhusu kutazama kipindi changu cha television ninachokipenda au kuwasha feni wakati wa usiku wenye joto. Kukiri kwa Nancy kuwaua waume zake kulizua hisia kote nchini Marekani. Hata hivyo, kila mara alionekana kutabasamu na kucheka. Nancy alikiri kuwaua wanne kati ya waume wake watano wa zamani, lakini hakukubali kuwajibika kwa kuwaua wanafamilia yake. Wakati wa uchunguzi, miili ya washukiwa wake wanane ilifukuliwa. Uchunguzi wa maiti ulionyesha sumu kwenye mabaki ya waume wengine watatu wa Nancy na mama yao.
Katika watu waliofukuliwa, ishara za kukosa pumzi zilipatikana. Kwa jumla, mamlaka ilishuku kuwa aliwaua karibu watu 12, wengi wao wakiwa ndugu zake wa damu. Kwa ujumla, ilibainika kuwa alikuwa amewaua waume wanne, watoto wawili, dada wawili, wajukuu wawili na mama mkwe wake mmoja. Nancy alilaumu jeraha la ubongo alilopata akiwa mtoto ambalo alidai lilimsababishia maumivu ya kichwa maishani mwake. Nancy alisema kwamba hakutekeleza mauaji hayo ili kupata pesa za bima. Hiyo ni stori ya muuaji wa watu 12 nchini Marekani miaka hiyo ambayo imepita. Ni visa na mkasa bwana. Mimi ni Jalema TZ, endelea kuifuatilia chaneli yetu pendwa.